Na mtazamaji, tuelekee kwenye meza ya michezo ambako kaunti ya Machakos inaendelea na shughuli ya ukarabati wa uwanja wa Kenyatta kuwa tayari kwa kipute cha CECAFA. Ilikuwa ni malori upande mmoja, huku wafanyikazi wakiwa upande wa pili, kivumbi cha hapa na kule, huku kijasho chembamba kikiendelea kuwatoka wafanyikazi, kuashiria kuwa kazi inawakosesha usingizi wasimamizi katika sehemu hiyo. Mwanahabari Hassan Juma aliweza kuzuru kaunti hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uga wa Machakos unazidi kupata sura mpya, huku changamoto ikiwa ni kwamba baada ya mwezi mmoja hivi kazi itakuwa imekwisha. Gavana wa Machakos Alfred Mutua amedokeza kwamba kile anachopangia hapa kitaacha wengi domo wazi.
Ile inaitwa dressing room. Hizo tunazitengeneza ziwe za kisasa. Iwe ukienda ile waiting room iko Manchester ama ile iko USA ama uende ile iko Brazil ya kisasa, na ufungwe macho urudishwe ya Machakos, utafikiri uko kule Manchester.
Muda ni mchache mno, lakini wanaimani kwamba wanahitaji mwezi mmoja kukamilisha ukarabati huu.
Katika hali ukumbi wa mahali watu watakaa, tunajenga na steel badala ya kujenga na mawe ya kawaida, tunajenga na ile steel bars na kujenga vizuri na kutumia hali ya kisasa. Jambo ambalo linajengewa kwa factory ni kulete, kuunganisha na kuweka kwa siku moja.
Na huku mchuano wa hadhi wa CECAFA ukitarajiwa kuvutia idadi kubwa ya mashabiki, wanasema kila soko lina mwendawazimu wake, na wale watakaojaribu kuzua vurumai watakiona cha mtema kuni.
Tutakuwa tumeweka CCTV zaidi ya 500. Pia kuna gari za polisi 140 ambazo zitakuwa zimeanza kufika, ambazo zitakuwa na usalama wa kutosha.
Naam, ni pilika pilika kuhakikisha kwamba uwanja huu wa Kenyatta umepata sura mpya, ndiposa dimba la CECAFA litakapobisha hodi katika kaunti hii ya Machakos, basi mambo yatakuwa shwari. Hassan Juma, KTN katika kaunti ya Machakos.